Wengi wetu tunapenda kubarikiwa, tunapenda kufanikiwa kwa kila eneo, lakini bado tunapelea, hata baraka hazitufikii ipasavyo kwa kushindwa kuzilipa zile gharama ili kwamba baraka ziweze kutufikiria. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni ngumu kubarikiwa kwa udhaifu, kwa uzembe, kwa uvivu, ukakaa na kutulia ukitegemea ya kwamba vipo visaidizi vya baraka. Baraka ni nguvu ambayo Mungu anaachilia ndani ya mtu, na ikisha kufikia hiyo nguvu lazima tutaona mabadiliko kwako, iwe rohoni iwe mwilini. Lakini muda mwingi tumezitazama baraka kwa habari ya mwili, roho tunaacha sana. Lakini Biblia inatuagiza ya kwamba tufanikiwe katika mambo yote, ila sisi tunataka kufanikiwa kwa macho ya nyama. Hatutaki kuijua sana baraka ya rohoni. Wiki hii Bwana tumefundishwa vizuri. Mwalimu mimi nilimuelewa nafikiri kuliko watu wote. Akatufundisha kwamba ukitaka kuhama hatua kwenda hatua, lazima ubadilishe viwango, namna ya kumsogelea Mungu, namna ya kumtafuta, namna ya kumuomba, ili kama ulikuwa kiwango cha chini, kipande kiwe cha juu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kusoma, muda umeenda, lakini ukisoma waraka wa 3 wa Yohana utapata habari za kufanikiwa katika mambo yote. Lakini mpango kamili wa Mungu alipoumba mwanadamu, alimpa vitu vyote, akasema akatawale, akamiliki. Ninajua huwezi kumiliki bila kubarikiwa. Yaani ile baraka ikishuka itakupa ujasiri wa kusimama na wewe kuitwa ni mtawala, ni mmiliki wa eneo hilo, baada ya ile baraka ya Mungu kushuka ndani yako. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, ya kwamba mwanadamu anayefanana na mimi asiishi maisha ya shida, asiishi katika dhiki, lazima atawale, amiliki. Nina imani ukiwa mmiliki ukapata dhiki, kuna sehemu umepungua kiroho. Amina. Yesu asifiwe. Ongeza sauti, Yesu asifiwe. Yaani hata kama naongea habari za kubarikiwa bado hujitii nguvu tu, ili hata hii baraka ya kusema amina mchana wa leo iweze kukufikiria. Hivyo mpango wa Mungu kwako ilikuwa ubarikiwe katika mambo yote, ufanikiwe. Yesu asifiwe. Lakini iko shida kati ya mwanadamu. Baada ya Mungu kuachilia baraka, wengi tumejisahau. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mwenye baraka zake za mwili anataka kuheshimiwa, anataka abudiwe yeye, anataka atukuzwe yeye, anataka apewe nafasi. Yesu asifiwe. Huku amesahau ya kwamba baraka hiyo iliyoshuka kwake ni Mungu mwenyewe aliyeiachilia. Ndiyo maana yuko pale. Sasa akigeuza yeye kuwa Mungu, ya kwamba wenye shida wakamsujudie, anapingana tayari na mpango wa Mungu. Yesu asifiwe. Anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na imefikia hatua wana wa Mungu, kanisa la leo, huwa napenda kulisema hivyo, lina maombi mengi kwa ajili ya kubarikiwa, lakini halina mpango wa kufanya bidii, kugharamika, kugusa moyo wa Mungu kwa ajili ya kupokea zile baraka. Linataka libarikiwe kwa maneno tu. Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama uko vizuri. Ni ngumu kupokea makontena kwa visaidizi vya baraka. Yesu asifiwe. Kanisa limejiinulia vitu vingi vingi, ya kwamba hata ukitaka baraka za rohoni Mafuta, upako utakuja. Hilo ni kanisa. Na upo tayari unasema umemgoja Yesu, ila unavyo visaidizi vinavyokusukuma sukuma wakati unamgoja Yesu. Hutaki kutengeneza kiroho chako, kusogeza mahusiano yako mazuri na Mungu, ili baraka ile ya rohoni Yesu inyeshe kwako na matokeo tuyaone kwa mwili huu wa nyama. Una kabiashara kako kadogo, unataka kakue kwa kunyunyiza chumvi, unamsaidia Mungu. Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka hizi za kumwendea yeye ukiwa na utakatifu wake, umeona ya kwamba zinaweza zikapelea kukutosha. Ngoja nisogeze na visaidizi vikinizunguka hivi, nikamuita na Yesu, baraka kwangu zitashuka. Mwana wa Mungu, pole. Amina. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ni ngumu kubarikiwa kwa visaidizi. Baraka zinakuja kwa mali, kwa nguvu na kulipa gharama. Wewe mwenyewe unagusaje moyo wa Mungu ili aone ya kwamba hapana, mwanangu kuishi katika ziki, maana nilimuomba ili atawale, amiliki vitu vyote. Sasa kwa hali hii lazima nishuke na nikafanye kitu kwake. Yesu asifiwe. Utii kwa Mungu na baraka, unyenyekevu kwa Mungu na baraka. Hatuwezi kusoma maandiko, lakini hebu twende tukasome Kumbukumbu la Torati 11:22 mpaka hapo nitakapokuambia acha.
Kumbukumbu la Torati 11:22. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga.
Ishia hapo, twende 28:1 mpaka 4.
Kumbukumbu 28.
Mstari wa kwanza.
28. Amen. Neno la Bwana linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Amina.
Amen.
Barikiwa msomaji, uko vizuri. Biblia inasema kama utashika na utasikia na kuyafanya, kuyatunza kwa bidii hayo Mungu anayoagiza, ndipo baraka kwako ndipo baraka za Mungu zitashuka kwako. Sijasoma sehemu ya kwamba baraka zilishuka tu kwa kupaka mafuta. Hapana. Ukifanya yale yampendezayo Mungu, ukisikiliza mausia ya Mungu, ukifanya kwa bidii, wala si ulegevu, mvivu hata siku moja hawezi kupata baraka. Ndio maana Biblia ikatuandikia na bidii. Hivyo kila kitu kwa Mungu ili tuguse moyo wake, tunatakiwa tufanye kwa bidii. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia hata ukisoma Biblia, wapo watu wengi ambao tungewasoma hata mchana wa leo, waliendelea kumpendeza.
Hata walipopitia magumu ya kwamba kila kitu kinapungua, kinapotea, riziki inakosekana, wana wa Mungu ukiwasoma katika Biblia hawakukaa kumwazia Mungu kwa upumbavu, wala hawakuwaza kwamba tutafute visaidizi ili Mungu afanye kwa ukubwa. Hawakuwaza hayo. Walijua aliyeumba ni Mungu na baraka zinatoka kwake, hivyo tufanye nini sasa ili tumguse Mungu? Wengi walichagua kumcha Mungu. Wengi walichagua kufanya yale yanayopendeza mbele za Mungu. Wengi walifanya kwa bidii wala si kwa ulegevu. Yesu asifiwe. Ukimwangalia Ayubu alikuwa aliyefanikiwa kuliko mimi na wewe. Lakini baada ya kupotelewa na vyote, Biblia inasema Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu, wala hakwenda kutafuta mitume na manabii ili waseme kwa nini amefilisika, kwa nini imekuwa hivi. Ni Mungu alijua aliyeniweka hapa, na akajua ya kwamba Mungu huyu huyu anaweza akahuisha tena. Lakini gharama aliyolipa Ayubu ili ile baraka iweze kushuka kwake ni utakatifu. Yesu asifiwe. Twende tumuone Yusufu. Yusufu ameota ndoto ya kwamba mimi nitatawala, mtainama kwangu. Watu wakakasirika. Angalia gharama aliyolipa. Aliuzwa kwa Misri, akasingiziwa. Zile zilikuwa ni gharama ili afikie ule utawala na jamaa yake irudi kwake kumsujudia. Haleluya. Baada ya hapo anasingiziwa, wala hakuna alipomwacha Mungu Yusufu. Yesu asifiwe. Anatupwa gerezani, aliendelea kumtukuza Mungu. Na hatimaye sasa gharama Mungu anaona yatosha, sasa mwanangu lazima awe mtawala. Anaibuka kuwa waziri mkuu. Chapia Yesu makofi. Lakini ni baada ya kulipa gharama ya kufanya yale yanayompendeza Mungu na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo unavyotafuta baraka za Mungu mchana wa leo, usiogope gharama. Ni ngumu kubarikiwa bila kulipa gharama. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa umepita kwenye madeni, umepita kwenye dhiki. Wapo kwenye Biblia waliopita, lakini hawakumfanya Mungu dhambi. Hawakumwendea Mungu kwa upumbavu, wakimnung'unikia. Ndipo hapo Mungu aliachilia baraka kwao, aliwainulia watu sahihi. Hata yale waliokuwa wanatamani kuyapata wakayapata maradufu. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mchana wa leo usitake baraka, wewe ni mchoyo. Mchana wa leo usiombe Mungu akuponye, hauna hata uwezo wa kumsaidia muhitaji. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kwa habari ya mwanamke yule wa Sarepta. Ana unga wa kula mlo mmoja na uishe, alafu arudi katika njaa. Biblia inasema mtumishi wa Mungu anamwambia hebu pika tu nile. Nafikiri angekuwa kama mimi, angeanza kuwaza kwamba unga ni kidogo, sasa itakuwaje na huyu Elia naye name anasema lazima ale yeye. Lakini kupitia gharama ya ukarimu, Biblia inasema lile pipa la unga halikuwahi kupungua siku zote mpaka Mungu aliporuhusu mvua kwa kinywa cha nabii Elia inyeshe tena. Unga haukupungua, mafuta hayakupungua. Hiyo yote ilikuwa ni gharama ya kulipa baraka zile. Mwanamke hakuteseka na njaa.